And then Prince anasema, do you remember Moi aligongwa na mayai imeoza?
Something.
By the I don't know that one. Who knows that one?
Yeah, hata inaimbwanga.
Walai.
Eh, inaimbwanga vibaya sana hiyo wimbo.
Aligongwa na mayai imeoza? Na nani?
I don't know.
Where? Where? Prince, hebu tell us where. Sawa? Aya.
But then there is a song that describes how Moi's journey was. Venye aligongwa na mayai, venye alifanyiwa nini, that all things. I think nitaku downloadia nikushow. And then you understand.
Like a rumba song ama?
Yaani kuna mtu aliunda. Unaona venye Ruto sahi ana nini?
The only mayai that I know in history was the mayai that iligonga Kenyatta by someone of the Kapenguria 6 when they went to visit him huko mahali alikuwaga. Was it Kapenguria tu bado? Kapenguria, mahali alikuwa ameshikwa. And then they gongad him with mayai ndio mzungu atoke nje so that they could communicate. Sawa. And then pale kuna Valentine Cheptoo ako like, "Hi, how are you? Are you okay this fine morning, Valentine? Ama you need hugs?" Aya. So Gypsy says, Ruto 3 days Nyanza to work, Kehancha, Kuria East, Rongo, Owendo, and Uriri. Then, hi, Valentine. Yeah. Then Gypsy says, Plains on Felix, are you saying that it was disrespectful to Ruto or to the shoe? Nani alipata disrespect?
Zote.
The shoe.
Kiatu inafaa kubaki kwa mguu.
Your mother, mamako alikuwa anakupiga na nini?
The shoe should remain in the shoe.
Mamako alikuwa anakupiga na nini?
The shoe should remain in the foot.
Kiatu. Kiatu. Ukiongea ujinga mamako anakupiga na kiatu. Anatoa slippers anakupiga nayo.
Kazi ya kiatu si.
This person who did that alikuwa tu sawa.
They had
Tilda, you can't say that.
Kiatu cha umasikini kivue.
Wait, kiatu.
Woo!
Tilda, you can't say that. Let us be realistic, guys.
Yeah, aliona if I do this.
You can't say that.
Vua kiatu.
Truly, hata kama mtu ni mbaya.
Even Moses vuad kiatu.
Alivua akairusha.
Alivua viatu.
Alivua akarudisha kwa mguu baada ya maombi.
Akarusha huko kando kwanza ingie hiyo base.
Baada ya maombi alivaa kiatu chake.
Aha. But maybe
You cannot, you guys maybe say that that guy did something which is good. Which is good how? Tuache pressure manze.
I'm not saying that it was something good.
Yeah, it wasn't good.
I'm just saying that
Hiyo
Umesikia Tilda amesema nini?
people are really, really
by the way ni
No.
frustrated.
disrespect.
Tilda amesema nini?
Cheki, cheki.
Wacha nikwambie.
Tilda, Tilda, let
Fellow,
Sikia nikwambie venye nimesema.
us be realistic.
fellow.
It is not good. Kwanza kubaliana na mimi that that guy didn't do something good.
Yeah. Nilishakubaliana na wewe nikakwambia aje, nilikwambia aje that was disrespectful
No!
Thank you so much.
kwa kudisrespect president.
Thank you.
But huyu mtu yeye aliona sasa hii kiatu inafaa ilinge huyu mtu juu huyu mtu ndiye anafanya maisha inakuwa ngumu.
Unajua ni nini?
Unge prefer achukue mawe ya mgonge?
Kama mimi nina prefer hivi.
Sasa kuliko mawe si achukue tu kiatu basi.
Mimi nina prefer hivi, my sisters. Tuko na uhuru wa kufanya kila kitu. Sawa? Eh? I would like if possible this guy aondolewe in a respectful way. Sawa? Through what? Voting. Museme you have done and you have tried, but please let us give another person the chance through your ballot. Unanielewa? Lakini sasa kama kuna mwingine huko mwenye anaishi vizuri kwa sababu yake, sawa, mwenye alikuwa anapitia shida ya kusafirisha maziwa nkaanguka na pikipiki yake, saa hii barabara imetengenezwa kwa mfano.
Felix, can I tell you something?
Si ako na right ya kumpigia kura? Wewe mwenye uko hapa, mwenye unasema like hajasaidia chochote, si uko na right ya kupiga kura against the person?
Felix, Felix, I said time and time again when we began this.
So hiyo story ya kiatu.
Do you remember the first time we began? When we were talking about demonstrations. So back when, I'm going to say last year, hapo hivyo deck. So I said you don't want your people to be desperate. You never even want your children to be desperate. You don't want your people to wafike desperacy because a desperate man has really nothing to lose. They will do, because huyu mwanaume alikuwa anajua atagonga huyu mtu atashikwa, atafinywa, lakini they did it because why? They're desperate. But imeshafika, they're just angry men. So let me give you a short story.
I will show you that this person might be desperate but not maybe
Ni desperacy that you don't even really care about your life.
kuna watu wenye wanapenda nini naturally.
No, this is the president. Wewe hata kama unaweza chukua tu kiatu kamlinga boss.
What if maybe alikuwa anataka kumake history that the fifth president mimi ndo nilimrushanga kiatu?
Can you do that right now? No. History gani? History ya kufinywa. History ya kufinywa ndio nataka kumake. Because obviously, let me give you a story.
Uende tu umie tu bure.
There's this teacher back when, sawa, alikuwa teacher bully.
Teacher wa kupiga watu. Then anakuja tu kwa class anapiga tu watu, sawa?